All right, it's time for the sports news now. Former players in the coast are up in arms over football mismanagement and lack of proper structures in place to tap in young and upcoming talent. They feel the football managers at the coast do not care about football in the area. Here's KTN's senior sports reporter Hassan Jumaaa with the details.
In the past years, Coast has always had several players in the national soccer team, Harambee Stars. However, this has changed with each year and players only have a single club to think of. Bandari Football Club that was toying with relegation for the better part of the season.
Wachezaji wengi tuko nao wenye talanta ya mpira, isipokuwa tu ni kwamba wamekosa sponsorship na exposure, ndio maana inaonekana imefifia, lakini Pwani ipo kimchezo.
Players feel national coaches concentrate on Nairobi and forget to devolve football to other counties, thereby looking out players who will take Harambee Stars to the next level.
Kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa wakichaguliwa katika timu ya taifa ya Kenya, Harambee Stars, na kitu hicho kimeweza kubadilika na kimekuwa tofauti na nyakati za nyuma, kwa sababu wakati ule ulikuwa unapata timu ya taifa ya Kenya inakuwa na wachezaji kama karibu 8, 9, zile za miaka ya nyuma, miaka ya 60, miaka 70 mpaka 80.
Timu ya taifa ni kwamba haijamulika sana mkoa huu wa Pwani, na tatizo kubwa ni kwamba makoches wengi wa kitaifa ni kwamba huwa wanapewa wachezaji, wanaambiwa huyu ni lazima awe ground, huyu ni lazima acheze. So unakuta siasa imeingia katika timu ya taifa.
Mathare United's youth system policy has been cited as a model by most of the stakeholders who feel other clubs look for ready-made material while MYSA nurture these youths.
Kulingana na Kenya mzima tuseme hakuna youth centers, na hiyo ndio ilitusaidia watu kama sisi kutoka mayouth Mathare na nini tukapanda mpaka juu. Ukiangalia kwa saizi youth centers kidogo zimepungua, na hata kama zile ziko hazina mikakati muhimu zile mzuri za kuwezesha wachezaji wetu waendelee.
Ziwe kama ni Bandari itafute youth camp ama iwe na kama academy hivi fulani.
All eyes will be on Bob Williamson as he tries to navigate through the murky waters that is the national soccer team, Harambee Stars. Hassan Jumaaa, KTN Weekend Prime Sports.